Meya, lipo jambo ambalo pia ni vyema nikalisema hapa. Juzi juzi tulikuwa na kikao cha tathmini ya lishe mkoa. Katika takwimu zile nimeshtuka kidogo. Ni jambo la kushangaza sana kwamba bado kuna watu wanaishi ndani ya manispaa hawana vyoo. Na mimi nilipoona takwimu zile nilishtuka sana kwamba hivi kuna watu hawana vyoo. Mheshimiwa Mstahiki Meya, mimi naomba hili swala tusifanyie mchezo hata kidogo. Kwanza linatushusha heshima yetu kama manispaa, lakini pia ni jambo ambalo linaweza kuhatarisha hata magonjwa ya mlipuko kama ikiweza kutokea. Kwa hiyo niombe kuchukua nafasi hii kumwagiza mkurugenzi wa manispaa, natoa ndani ya wiki 2, tuwasiliana na watendaji wako wote, pasiwe na mtu ambaye hana choo ndani ya manispaa ya Singida. Ifanyike operation maalum ya kupita nyumba hadi nyumba kufanya ukaguzi wa vyoo. DMO naona ametoka, nadhani hii inagusa kwenye sekta yake, kwamba aandae timu yake ya watu wa afya kufanya ukaguzi wa nyumba hadi nyumba kuhakikisha watu wote wanakuwa na vyoo. Na kwa maeneo ya pembezoni tutakubali kuanza hata na vyoo vya shimo ambavyo sio bora. Lakini natoa miezi 3 wote tu na vyoo ambavyo ni vyoo bora. Wiki 2 tuwe na choo, kwa maana tutachimba shimo, tutaweka miti, tutafanya hivi, si ndio? Tutumie wakati huo tunakwenda kujenga vyoo ambavyo ni bora zaidi. Lakini ndani ya miezi 3 tuhakikishe kwamba kila mtu ana choo bora. Takwimu za kwamba manispaa upande wa vyoo tuna asilimia 90, lakini hatujafika 100, tuifute. Na baada ya hapo tuwe tuna hakika tuna wananchi wetu wote wanatumia vyoo kwa asilimia 100 na vyoo ambavyo ni bora.